Labda niseme tu kwamba namshukuru kwa niaba ya Mufti Sheikh Akida ambaye yeye ndo mmiliki wa nyumba hii ambayo ametoa nyumba yake kwa ajili ya ofisi ya Mufti na darasa la IT kwa hiari yake mwenyewe. Tulipokuwa Korogwe katika msiba wa mke wa Mufti, Sheikh Nkussa alikuwa anaongea na Sheikh Akida kuhusu jambo la nyumba hii. Baadaye Mufti akapata bahati ya kuongea na Akida, akamshukuru kwa jambo hili adhimu. Kwa hiyo Mufti anajua kabisa hii eneo hili lake, na ndio maana leo tunazindua tu darasa la IT. Ye mwenyewe kusema hataki mtu mwingine yoyote mpaka aje mwenyewe aizindue ofisi yake mwenyewe. Anaenda Saudia kama wiki moja atarudi. Baada ya kurudi atapanga ziara ya kuzunguka nchi ikiwemo Njombe. Kwa hiyo tunamshukuru Sheikh Akida kwa roho yake hiyo, roho yake kunjufu ya upendo kwa mufti wetu wa Tanzania, na Mungu amjalie kila la kheri kwa jambo hili adhimu, sababu sio rahisi. Nyumba kama mnavyoiona nzuri, hata kama angepangisha tu 50,000 kwa mwezi anapata pesa, lakini ameitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili sababu zake apate huko kwa ajili ya kutoa nyumba hii kama darasa au ofisi ya mufti. Kwa hiyo katibu, usio na wasiwasi, jambo hili sisi tunalijua na mufti analijua. Lingine kabla sijazindua, hawa waliokuwepo hapa Aitebo ndio viongozi wetu wa mkoa. Mara nyingi huwa napenda kusema sisi baraza tuna utaratibu wetu, maanake katiba yetu ya baraza, lakini katiba hiyo haijamwacha Muislamu yeyote. Maanake sema BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Buda kuwa wewe Muislamu, basi utakuwa ni mwanachama bila kujaza fomu. Sasa kama kuna jambo labda sisi viongozi tunalikosea, basi uzuri zaidi tukae chini, tuambizane, tushauriane. Maanake hiyo baraza unasema kwa Kiingereza kuna tafsiri kwamba baraza la mashauriano. Msiogope, wajibu wenu kutukemea, kutukanya, kutushauri, lakini sio kututukana. Sababu ukimtukana kiongozi wako unaingia katika matatizo ya Mungu na mtume wake, sababu mtume amekataza Waislamu kwa Waislamu wasilaaniane, wasitukanane, washauriane. Sasa kama unamtukana kiongozi wako, manake unajitukana mwenyewe. Ndio maana katika Qur'ani Mungu anasema, mimi sio shekhe kwa sababu mtu wa vitendo, mtendaji. Anasema msiwatukane wale ambao wanaoabudia kinyume cha Mungu.
Yeye anayo aya, mkiwatukana watamtukana Mungu wenu bila elimu. Kwa mfano sasa hivi wanaambia wanamtukana mzee, mzazi wa mtu, akikutukana na yeye maanake unemponza baba yako hatukanwe. Sasa lazima tuwe na subra na hekima na busara. Sisi Waislamu tumepewa kitabu ambacho hakina shaka na ndani yake na mafunzo yote yapo. Na hiyo mambo ya kutatizana alafu hatutaki kukaa kufanya suluhu, tumechelewa. Tumechelewa sana mambo yetu. Wenzetu wanapaa, sisi tunatambaa. Ndio maana mpaka muda huu kama mtu ananiambia katika Njombe hii kama tuna mambo ya kimaendeleo, aseme mtu hapa ya Kibakwata au ya Kiislamu, lakini wenzetu waliotuzunguka tunaona wana miradi kibao. Hata msikitini tu hakuna darasa lolote, maana labda nasari au shule hakuna. Jana ndo shekhe wangu ameniambia kwa juhudi zake amefungua nasari pale msikiti wa mkoa, lakini ukienda katika maeneo mengine hakuna. Pengine ceiling board moja tu ndani ya msikiti tunashangisana miezi mitatu mwaka haikai. Pengine matatizo tunao sisi viongozi labda, lakini sisi Waislamu tuko nyuma. Labda kuna mambo mengine anaona wakitoa michango labda viongozi wanakula. Kama wanakula basi wewe chukua tu shilingi peleka pale, mpeleka na fundi ili lengo litimie. Kama imamu sasa anasema hakuna kuweka hapa, sasa hiyo kazi nyingine. Lakini tujifunze sisi kama Waislamu, tushirikiane, tuambizane kwa njia nzuri nzuri kama tulivyoambiwa sisi. Tukifanya hivyo, Mungu atutuletea rehema zake, tutafaulu. Lakini tukiendelea tu kutukana, huyu kaka huku anamtukana huyu, huyu anamtukana huyu, basi itakuwa mpaka tunamaliza uhai hakuna jambo. Lakini baadaye siku ya mwisho kwa Bwana Mkuu mwenyewe Mungu ndio tutaanza kupata tabu. Na mashehe, usimdharau shekhe mwenzio, manake hii ndo kasumba ambayo ipo pane maeneo mengi tu. Kila shekhe anataka kujivutia mwenyewe, anamdharau shekhe mwenzake. Makundi, shekhe huyo ana kundi lake, shekhe huyo ana kundi lake. Maana yake hawa Waislamu wanakuwa sasa wanagombana wenyewe kwa wenyewe, wenzetu wanapaa. Hapa Njombe sijui mimi sina nani sana, lakini sijui kama tunatimia 5% ya mkoa huu, sijui Waislamu wanaweza kuvuka 5% katika mkoa huu eh? Kama ngapi? 10, 90 wenzetu. Haya, hapa tu kuna haja ya kugombana. Tuna kazi kubwa, viongozi wetu hapa, mna kazi kubwa, na nyinyi mfanye juhudi angalau tufikie hata kama 25% au 30%, sio kugombana wenyewe tu. Tunaacha mwisho Utauza mpaka kiwanja chako cha msikiti. Hey, mnakomona. Sasa hii ni dhima kwa Mungu.
Viwanja vyenyewe vimeshauzwa, Sheikh.
Wewe usiendelee. Nilisema tu mtauza viwanja. Basi kwa kuwa muda umepita sana, mimi sasa narudi katika kazi ambayo nilitakiwa kufanya.
Ukamwonyesha, kuonyesha awasha tu,
Tuzindue darasa letu. Mambo mengine inshallah tutakaa wenyewe kwa wenyewe tutayatengeneza.
utapiga takbiri nao watasema
Inshallah Mungu atatupa njia ya kwenda mbele na sisi tuwe kama wenzetu.
ile ndefu na Mwelekeze mara kubonyeza.
Sasa Sheikh,
Bonyeza, kumwelekeze, mwelekeze mara.
kwa hiyo anaishika kidole wapa. Bismillahirrahmanirrahim. Jamani, kwa ajili la Mwenyezi Mungu nazindua darasa la IT katika mkoa huu wa Njombe.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Allahu Akbar, Allah bado Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
La ilaha illallah.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar walillahil hamd.
Allahu Akbar kabira walhamdulillahi kathira.
Kabira subhanallah
Subhanallahi bukratan wa asila.
la
La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd.
Akbar walillahil hamd. Kwa niaba ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi, tunatoa shukurani zetu kwako Sheikh Akida kwa kukabidhi nyumba hii iwe ofisi ya Mufti wa Tanzania na darasa la IT. Mungu akupe kila la kheri.
Allah.